Now at Star Extension Media Pro, it's time for MOBA News. Here at Star Extension, we want to connect you, our viewers, to MOBA stations. And I'll be back shortly. It's time.
Chris Productions.
Umevunja nguvu, umetuacha na pofu, taifa nzima tunalia kwa hisia. Peuple katangais nahisi tunaangamia. Umetuacha na nani? Umetuacha na huzuni. Moba Maseba ndipo ulipozaliwa, nzete ya baobab utabaki monument.
Hey, mimi najua kifo ni kwa kila mtu, lakini kyako kinahuzunisha mzee. Ona Moba nzima inalia, ona Watabo wanahuzunika. Nyumba na magari ni rahisi kuvirisi, lakini tabia yako nani atairisi mzee? Mwando Nsimba Charles.
Compatir tous à ça, peuple congolais, on veut se plaire un rêve, nous sommes désolés. On est tous des humains, bien sûr des mortels. Bye bye Babou, un jour nous nous verrons. Malgré ni n'est une île, mais je pense toujours en vous. Si je vois l'école, Gobola Bana, mais je pense toujours en vous. Et si je vois l'antenne, télévision, mais je pense toujours à vous. Qui va me faire vivre encore en or. Bye bye Babou, un jour nous nous verrons. Bye bye Babou, un jour nous nous verrons.
Ni huzuni,
ni huzuni kwa wana Kongo,
ni huzuni
kwa kumpoteza Babu Mwando.
Ni huzuni,
ni huzuni kwa wana Kongo,
ni huzuni
kwa kumpoteza Babu Mwando.
Ni huzuni,
ni huzuni kwa wana Kongo,
ni huzuni
kwa kumpoteza Babu Mwando.
Kina mama wanalia kwa kumpoteza Babu Mwando. Christian Mwando analia kwa kumpoteza Babu Mwando. Hii inahuzunisha na inasikitisha. Kwa nini umetangulia? Kwa nini umetangulia? Wasanii wa Moba wote wanakulilia.
Au pied d'une tombe, une rose arrosée dans les armes des mères victimes d'un cœur balisé. Combien de pères faut-il encore perdre pour qu'ils répondent enfin à l'appel? Faut-il s'abattre guerre civile, un génocide? Les armes ne sont pas factices et les petits c'est diaboliste. Pourtant vous êtes morts et que vous serez dans la tombe. Adieu notre sauveur.
Nini biso bana kaoze tosali ona aji analia, ona inadepe pia wanahuzunika. Lisumu, lisumu nini?
Ah, babu.
Respect Mwando Nsimba, utakumbukwa milele. Simba wa Katanga utakumbukwa milele. Shujaa wa Katanga utakumbukwa milele. RP.
Ona, ona, toza kati na matanga, mpe tobungisi Mwando Nsimba. Uchungu wa Kongo, uchungu wa tarafa, na wenye walibaki, mama, tukaze moyo, tuzibe ile tundu aliyoacha, tuzibe ile tundu aliyoacha. Moyo wa shujaa, naombeni tuwe nao.
Huzuni,
ni huzuni kwa wana Kongo,
ni huzuni
kwa kumpoteza Babu Mwando.
Ni huzuni,
ni huzuni kwa wana Kongo,
ni huzuni
kwa kumpoteza
Machozi moyoni leo hii jioni, Mwando Nsimba umetutoka. Kiongozi wa vikongwe, vijana wote na nchi wanakulilia. Babu Mwando.
Kwa kweli gisi niliishi na Babu Mwando Nsimba, tulitembea pori yote, na kama tulitembea pori yote, tulienda Kalolo alitia maji, tukaenda Kisande alifanya plantation na ma hopital, akatia kilalo Kumpala akafanya nini. Alors bile byote bile biko binatuletea souci na kuona sisi benye tunabakia mayatima kwa Babu Mwando, tutalokotwa na nani? Ni nani atakuwa anatuchungulia kama Babu Mwando? Sisi bengine hatukuwa natarajia kama tutapanda mandege, mais tulipanda maavion. Ni nani ule atakuwa na ile bonne volonté ya kutuhudumia kama babu? Leo tunabakia mayatima. Eske hii Moba tutapata wa kutuchungulia tena kama vile babu? Sisi babu alituweka mumakwapa yake sana, na kama babu alituweka mumakwapa yake sana hivi, sisi tunabakia kama watoto wa kuku. Mama yetu anakufa, batoto ya kuku banahangaika, Kabemba anaanza kubeba mtoto moya moya. Kwa kweli sisi gisi tuko hapa tunalia zaidi, tunalia zaidi zaidi zaidi, tuko tunajifunza babu anatuacha wapi, babu atatutia wapi, na sisi tutaenda wapi, na ni nani ule atabakia mlinzi wa yatima? Ni ile baba journaliste nikingali na kinga, sijui kilio kyangu kitaisha siku gani kuhusu mzee Mwando, kwa sababu alitudekesha kuna namna yote, sio mimi peke. Tangu mayatima, kiguru, mwenye kutembea, kipofu, kila mutu. Hakukuwa mutu. Ni nani ule atakuwa na bonne volonté ya kujengea kipofu? C'est comme si gisi alimjengea Njelenje kukasenga, alimjengea Njelenje, Njelenje havujiwi tena. Na shukurani mingi yenye babu alifanya. Na leo maprojet ingine yenye ilikuwa ya kuya na babu ya kutosha mai kutokea ngambo ya kumanika iye ishuke paka Kasenga. Ni nani atafuatilia tena? Sijui, sijui, sijui. Ila nikingali kwanza najifunza ni nani atatukokota sisi. Ndiyo, chakula ya mtoto haikosi mchanga, na kama chakula ya mtoto haikosi mchanga, na leo Mungu yeye mwenyewe anasema kama mimi Mungu nahudumia sana mayatima, wakati yatima analia kiti changu mimi Mungu kinatigisika. Leo kama nitaona kunikokota, akinikonta tu kikoni, tamkumbuka baba. Akinifanyia hivi, tamkumbuka toujours Mwando. Sijui nitafanya nini, sijui nitaenda wapi, sijui nabakia mugiza.
Kwanza nasikia uchungu sana moyoni, tunapoteza kitu kinene sana. Mie c'est comme si dunia inaanguka, mbingu inaanguka. Nasikia tunaishiwa kwa sababu katika territoire yetu tulimtegemea sana huyu mzee. Alikuwa mzee wa maendeleo, alikuwa mzee wa mashauri, alikuwa mzee avant tout mwenye kupenda sana hii territoire ya Moba. Na kama mtu anapenda sana contrée yake, anafanya kyote kenye anaweza kwa kiendelee. Na hatuna ba mingi benye kuwa na hali kama yake. Mimi niliishi naye kwa karibu. Ni mtu mwenyewe souvent alikuwa ananiambia je ne peux pas vivre 3 mois sans rentrer chez nous. Ile inaonyesha kama anapenda sana kwetu. Na ile mapendo alikuwa nayo kwa ajili yetu sisi, kwa ajili ya contrée yetu, ilituongezea si poids, d'autant plus que alikuwa un très grand poids sur le plan politique. Et si Batabwa, particulièrement si Batabwa, tulikuwa tunapese juu yake.
Mama Perpetue, je, mambo ya kisiasa na mbunge Charles Mwando Nsimba, muliishi naye namna gani?
Ndio, yeye alikuwa mwalimu wetu. Kama mbunge alikuwa initiateur wetu, alituinitier kubia mingi, alituinitier par exemple ku respect ya temps, respect ya, il fallait être ponctuel. Avec lui akokaka mambo ya mzaa, on est à temps tout le temps. Na ilikuwa ni c'était une grande leçon yenyewe haina mu bakongole ba mingi. Il respectait beaucoup le temps, il était très ponctuel. Na alikuwa na rigueur ya kutosha.
Na alikuwa na mawazo yenye souvent haikuwa inakutana upinzani, na alikuwa ni mtu mwenyewe alikuwa anajitolea sana. Plusieurs fois alirisquer maisha yake juu ya kuendelesha politique. Mimi naweza kusema par exemple huku kwetu ku Moba, sans lui hatungekuwa na 4 sièges ku parlement, kwa sababu ni mtu alijitolea musa ya fujo kabisa ba Mai Mai, anajisahau mwenyewe, anarisquer maisha yake, anaenda kuba Mai Mai na kuba faire raisonner, mpaka kuba faire comprendre que batoke mupori pour qu'enrôlement ikuwe. Et c'est ce qui a été fait. Alors que kuma territoire ingine tel que territoire ya Nyunzu iko na siège moya parce que bato bakujifera enrôler, na si kama tulijifera enrôler, c'était grâce à lui. Alienda mu macoin ya kule mbali mbali, anabanana, anaonana na bakatenda bale le chef Mai Mai, bakatenda bakiolo ba je ne sais pas qui, parce que à son côté unasikia les petits Mai Mai bako anamwambia par exemple, iwewe Mwando, tunaweza kukuchoma kisu mkile kitumbu, unafuata kutuchokoza jua nini huko kumapori? Mais il avançait, il ne reculait pas malgré ile anaenda anafika anaba convaincre mpaka vile balirudiaka na fujo kwetu ikaisha. Bitu les troupes, les groupes hii ya ba Mai Mai fasi yote iko, mais kwetu iliisha, parce que je me rappelle même qu'au parlement siku moya, quand il était ministre de la Défense, bana interpellé, bana kwa question orale avec débat, banamuuliza pourquoi ma conflit, ma zone de conflit ingali na persiste ku mu Nord Kivu kule, à l'époque Nord Kivu. Et alisemaka tu que moi je suis chef Mai Mai comme vous parlementaires ici mon parlement na muko ba chef Mai Mai. Moi je suis allé chez nous, j'ai parlé avec mes confrères pour qu'on arrête les hostilités. Ils ont arrêté. Na mweye mufate mfano wangu, nendeni kwenu mukaseme na bakwenu, mubambie baache. Unaona ile maidées benye baliinitiaka ile question orale, balikuwa na objectif ya kusema comme lui c'est le ministre de la Défense, aishishi ile fujo, au moins mutoshe pale ministre. Mais ile majibu alibapatia, anaba attaquer directement parce qu'il n'a peur de personne, il n'avait peur de personne, anaba attaquer, et quand il attaque, c'est la vérité qu'il dit. Na balifika banasema tu mweye ule mzee wenu, ça je me rappelle bien, banatuambia ba collègue, ule mzee wenu ekusana na akili, angekuwa sema ni mtu banamuuzaka, sisi tungemuuzaka. Voyez ile akili alikuwa nayo, ile pouvoir charismatique alikuwa nayo, ile don oubli de soi, mtu akujitolea na anasaulika yote, ile alikuwa nayo, ni exemple mwenye alitupatia sie mu maisha yetu kama vile ba politicien inye iko ina mérite kuwa imité. Alors pour moi vraiment tunapoteza mwalimu, tunapoteza mfano, tunapoteza kitu kinene sana, tunapoteza sana vraiment. Na batu ba mingi, même les autorités qui viennent, kama banatafuta kufanya tracasserie, balikuwa banamwogopa. Alors mi hapo niko nalia, niko nasema tunapoteza, na kama tufanye attention, nous risquons d'être trop, comment je dirais, surexploité, tujikute tunakuwa ba étranger kwetu. Je suis dépassée.
Wapendwa watazamaji na wasikilizaji wa Star Extension Media Pro, munakaribishwa kufuata kipindi Tuzungumzie Jamii ya Moba ambacho kitaletwa nami Dalios Kaputa kwa ushirikiano naye coordinator manager Christian Bergen, na upande wa fundi tukiwa naye Chief Executive Officer Atanas Mukeya. Wapendwa, jamii ya Moba imeweza kumpoteza mbunge wa taifa Charles Mwando Nsimba, huyu ambaye amefariki baada ya ugonjwa wa muda mrefu nchini Ubelgiji, Brussels. Mtu huyu wa kisiasa aliyekuwa kwa upande wa upinzani kwenye G7 tangu Septemba mwaka 2015 kwa ajili ya kupigania uhuru wa kidemokrasia. Amehuzunisha wakaaji wa tarafa ya Moba huku ambako amezaliwa, na wakisema kupoteza mtu muhimu kwenye siasa ya Kongo, na wakiona jinsi gani alivyokuwa akiipenda tarafa ya Moba. Charles Mwando Nsimba Ni mtu muhimu kwenye tarafa la Moba ambako watu wameweza kunungunika wakisema ya kwamba ni nani atakayeziba pengo lake. Star Extension Media Pro imeweza kutembeza mic kwa watu mbalimbali wa tarafa ya Moba, tukianza na masultani wa tarafa ya Moba wamesema nini kuhusu kifo chake.
Mimi ni Sultani Manda, sultani mkubwa wa nchi ya Bazimba na naishi pale Mulonde. Hii magumu inagusa kwanza Kongo yote nzima, na kwa upekee kwanza ndani ya tarafa yetu ya Moba, na kwa upekee ndani ya nchi yangu ya Bazimba yote nzima ni tunapotelewa na ni uchungu sana. Inaleta sikitiko kubwa sana kusikia mzee wetu kuweza kutuacha, sababu ule ni baoba. Kama anatuacha ni kilio kimoja kikubwa sana ambayo kinatukumba na tujui ni kusema nini, na tujui vraiment kwa yote aliyofanya ni hatari na ni ajabu. Ni mtu mwa analeta kumbukumbu moya ya mingi sana ndani ya tarafa kwanza yetu ya Moba. Inafaa kujua kama mtu kama ule ni mheshimiwa na anastusha tarafa letu yote nzima ya Moba. Maana nafaa kuhakikisha kama ni mtu aliyeitumikia kabisa kabisa nchi yetu ya Kongo na akikumbuka sana wa ndugu zake hapa tarafa yetu ya Moba. Hakuwa anasahau hata kitu kimoja, hata katika kimaendeleo, hata kuadibisha watoto wote wa ndugu yake namna ya maisha na namna ya kuishi kijamaa. Na ndio maana muda na wakati wowote alikuwa akikumbuka Moba, akiwa akilia akilala na lota Moba, atafanya nini? Hata hivi anatuacha, anaenda na mambo mengi sana kichwani mwake, projet mingi ambayo alikuwa akifikiria hapa tarafani Moba. Kukutania na mzee kwa sisi wa sultani ilikuwa kila mara tutaitumikia nini territoire yetu ya Moba, hii tarafa ya Moba. Kila mara wakati wote ni kutukumbusha nini anapaswa kufanya. Basultani mufikiri sana kuitumikia hii tarafa yetu ya Moba izidi kusonga mbele, tusibakie, tusilale usingizi, tuipeleke hii tarafa yetu ya Moba izidi kwenda mbele. Inafaa kujua kama watu wanabakia paka watu ule moya hata kama akuona yale mzee babu yenye aliyofanya hapa tarafani Moba, make huyo sio mkaji wa Moba au petete ni mgeni alifika leo ndio anaweza kusema ile, ila kwa mtoto wote wa tarafa ya Moba gisi alivyomuona na gisi alimjua, ule mzee ni wa hatari. Ni kusema unaona kama leo hii kila mara muti ukikuwa na matunda mazuri sana ni sheti ipigiwe majiwe na ndio itapamba kuzidi kupamba matunda mengine mazuri zaidi. Yeye ni ule mwa atasema kama akuona. Tukianza kwanza tuinimere tu vitu aliweza kutenda kwa ajili ya maendeleo pamoja, butaingia na tutakatisha. Ni vingi, ni vingi sana, sababu mimi namkutanisha, mimi naanza kisultani kabisa kabisa, ni mu officiellement ni mu 96 1996 namkutanisha eko mu action, pleine action ya katika hali ya maendeleo kisiasa, maendeleo, uadibisho kwa watoto wake na wandugu zake mutarafa letu la Moba. Ametumika na mzee wangu Manda Kaseke, ni pale limjua mimi namconsidere kwa upekee, ni vile walikuwa saa vile mkubwa na mdogo na grand chef Manda Kaseke, mimi pia namuita saa vile mjomba mzazi. Yale nilikutanisha kwa nafanya ni ajabu, na mimi nilikuwa paka mkondo yake. Kila kitu alinielezea nilipaswa kuifuata, na nilitumainia kama yote tulikuwa tukimwomba alikuwa akitimiza, na watu wote wanapaswa kushuhudia pale, wanapaswa kushuhudia, uweko wanashuhudia, sio mimi nayasema. Ndani ya nyumba mzazi, watoto wanafuataka mkondo wa mzazi. Manake mzee wetu Charles Mwando Nsimba babu ni mfano ambayo nalomba ku watoto wetu wote kwa jumla mutarafa letu hata nje ya tarafa, na wengine wanapaswa paka kushuhudia yale. Kwa mfano tukileta kule aliweza kuongoza tena kimadaraka pale ufasi ya Kivu, wanao watapaswa paka kushuhudia Sasa kama wao wanashuhudia, alafu sisi tutashuhudia nini? Maana ni hatari sana. Tunapasha naomba kama kwa kila mtoto aweze kuiga ile yenyewe mzazi wetu alikuwa akiyatenda, na wengine wale watafika, tukaanza kuwa tunakumbuka na pa kwanza kuleta mashauri, fuata hako kwanza tagisi mzee wetu aliweza kuwa gisi alikuwa akitembea, alivyokuwa akishughulikia wa ndugu. Hakukuwa namna, hakuwa anapitisha muda kwa bila kukia kuona wa ndugu yake hapa Moba. Na akifika ni kuadhibisho na maadhibisho mbalimbali na kupigania maendeleo ndani ya tarafa yetu ya Moba. Basi ni mtu mmoja anaacha memoire moja ya ajabu kwa sisi watoto hapa Moba.
Na siku ambayo mliweza kupata habari ya kusema kama amefariki, mumejisikia namna gani?
Ile baba si ni hatari sana, make ni huzuni moja, ni sababu kila mtu hautaweza kuona ndani yake. Inaleta sikitiko kubwa sana na zaidi na zaidi, make ni kushindwa hata na gisi ya kuweza kusema, haiwezekani. Ndio kifo kipo, kifo kilisha kuletwa, ni leo unazaliwa na mwisho unapaswa kufariki, ila kila kitu kiko na gisi ya kuweza kufariki. Sababu saa vile mimi sikuwa mkujua mateso yake ya malali. D'ailleurs mu semaine passée nilikuwa paka hapa kwangu, tulikuwa na Abe Jamari, nikamuuliza mimi napata habari za mzee kwa katika matatizo na alienda Ulaya. Sasa hapa sasa hakuna hata problem, anapaswa kusikia vizuri na anaanza kusumulia. Kusikia tena kesho yake sasa mzee anaenda, make roho inaumia na inachafuka.
Mimi ni Mateso Kaseke Jacqueline, niko grand chef wa chefferie Kayabala mu territoire ya Moba. Vraiment habari hii ni sikitiko kubwa kwetu sisi masultani, kwa sababu baba Mwando Nsimba alikuwa mtu moya, alikuwa wa maendeleo, alikuwa na maendeleo mingi sana, ijapokuwa alikuwa akuwa na saa mingi, kila siku alikuwa anakuya kutuangalia huku kuhusu maendeleo, kuhusu mambo mbalimbali. Wakati politics sana baba alikuwa anakuya kutuangalia, kutuencourager. Antuka mimi na garde souvenir mwa mzuri sana juu ya ule baba. Tulikuwa nakutania naye asa mimi mwenyewe mimi nasema hapa masiku mingi kama anakuya huku akuwa anakosa kuya kufika Kayabala. Atafika Kayabala na bantu yake pale, atalala pale, atakula pale. Na mimi nilianza kuona sasa huyu baba iko très simple, eh? Anakuya mpaka huku Kayabala kwa kutuangalia, lale, asumbulie na bantu, kusumbulia na batu kuhusu maendeleo, kusumbulia na batu kuhusu politiki. Antuka batu walikuwa wanafurahi sana kule kwangu. Walisaidia vitu mingi. Alisaidia d'abord ba mama ba veuve, alibasaidia kujenga manyumba, alibalipia namna ya kusema batajenga manyumba. Sisi wenye masultani tulianza kutembea na mkulu, tunatoka kuna mkulu mvula nini, lakini alifanya nguvu yake yote. Kila sultani alipata moto wa kutembea naye, ile yote ni yeye kwa nafanya mu territoire ya Moba. Hata kama moto huko hako hapa sasa ni nguvu yake. Ngando Mfambe nasimama pale ni nguvu yake. Juu yenjo alienda kututetea kule kulomba ile ONG ifike hapa ifanye nani, ikiwe iconstruire barrage juu ya kuprofite na ile yote naleta barrage, naleta sasa maendeleo mingi ku territoire ya Moba. Kuna kwa mamule electrique, kuna kwa bitu mbalimbali, batu manyumba inawaka moto, vile vyote tuko na shukrani kubwa kwa ule baba. Nsimba akufanya kitu mimi nitasanga, paske Mwando Nsimba alifanya bitu mbalimbali mu territoire ya Moba. Mwando Nsimba njo ule si bote tulikuwa nategemea huku kumoba. Kama bantu hapa sasa hatuna tena represente mafashi mamoya, ni juu tu ya Papa Charles anakule. Lakini hapa sasa hivi yeye anakufa, sijui kama tutakuwa wageni wa nani, si wa territoire ya Moba. Kikubwa ni vyote ni matengenezo ya Mungu. Wakati Mungu anabeba mtu, we utasema hata sasa unafusha Bwana, utasema mimi njo basi mimi na mimi nakufa. Lakini Mungu analetaka toujours quelque chose ya kusema utaishi je, utafanyaje. Njo vile na sisi hapa Papa Mwando anatuacha, lakini Tusijidekuraje, ile itupatie nguvu zaidi wakaji wa Moba, itupatie nguvu tupate kuwa na ile lutte, tupate kuwa na nguvu ya kusema sema tuendelee kumbele kimaendeleo, kwa sababu kama yeye anasema kufanya kitu mbo huku kwetu tunaenda kukuye bengine bafanye bingi zaidi kupita vile vyalifanya. Hapana kusema tu Mwando kufanya kitu we mwenyewe hauna hata na kitu kimoja ulifanya. Paske kufanya kitu d'abord ni we mwenyewe. Mimi hapa niko chef de chefferie, il faut nifanye kitu kupitia mimi mwenyewe. Mkaji yeyote il faut afanye kitu, hapana kusema tu fulani akufanya kitu, fulani akufanya kitu. Hapana, ile haina mzuri. Mimi nilikuwa mkulala usiku, nasikia telefone usiku normalement 0h nasikia telefone, mimi nasema ah, mimi sitikaki ma telefone usiku. Kisha nikasema sangine mloko yangu kule kwa Etats-Unis jubo hapa sasa ni mchana, peut-être ni ananita. Naitika telefone, kusikia telefone ni president wa Bumvwana niambia mama chef patriarche anatuacha. Ah, nalitetemeka mkitanda nisikia paka sikulala tena. Nikalamuka paka pale, nikalamuka cha batoto nikama habari mimi napata njoo ile. Antuka bote tulikuwa na huzuni mkubwa kuona kama tunapoteza pilier, tunapoteza pilier saa ule. Ni masikitiko kubwa.
Naitwa kwa jina ya Kisimba Kabonde Albert, Grand Chef de Chefferie Kansabala. Kwa kutambua kama alifariki na jinsi tunasadikia kweli hivi hapa leo tuko niko kilio huko, na katika jinsi alitenda katika Kongo mzima, muko alama mbalimbali kwa watu. Kwanza batu walipata makazi kupitia kuko yeye na kusomesha batoto bengine mpaka mzidi kuendelea kupitia yeye. Ni ile katika Kongo nzima alikuwa modari sana kwa juu ya ile. Katika kutembea kwake, kwa maana vile msheferi yangu alikuwa akitembea batu wote, hakuwa na ubaguzi na mtu, kila mtu anamfurahiwa, hakuna mtu alikuwa anachukia kama na huyu hakuwa ile nani ya vile, hapana. Na uzuri wake katika kutembea kwake kila wakati akifika tu hapa Moba, ya kwanza ni kupitilia mbele ya kulala territory ya Moba, na kupitilia mbele kuwasilia kukansabala kule. Ni ile tulimwona katika udari wake wa uzuri wake. Kwanza watu tunapata habari amefariki, ni kama vile kundoto. Maki kila mtu eko kuchoka na maungo katika kifo chake, na mpaka hivi batu maroni wakia wasiwasi, tunakuwa tunalomba tutapata mtoto mwingine wa kumkombola kama vile yeye. Ni ile tu huzuni tuko nayo kweli, mpaka hivi ni uchungu mkubwa sana kwa kila mtu. Na sisi kama vile basultani kushuhudia kwamba alitenda vitu mu territory yetu ya Moba na kila chefferie na muko alama mbalimbali katika nani maendeleo alifahamu masheferi pale Kala kwangu kuko masomo ya Ngobolabana iko pale, kuko kilalo ya Mlobozi pakwenda Kala, mtendo mbalimbali vile. Ni ile nakata kifupi kwanza kumpala kuko masomo aliacha najenga kule na santre aliacha najenga masantre kwa namna ya kisha kwa kupata mwingine. Ni sisi bote batoto ya territory yetu ya Moba tunalomba kila mtu tuwe kitu kimoja, tupate bahati kuwe mtoto mwingine wa kumfuata mwenendo wake. Ni ile tuna si bote batoto ya Moba tuwe mwile kimoja kwanza, kusiwe ubaguzi, tuwe mkitu kimoja. Saa zingine ni mule mtatoka kama vile nabii atatokea pa mtoto mmoja, Mungu atatusaidia tu.
Kwa upande wa kiongozi wa muungano wa Batabwa amesema nini? Basi Bibi Kalwa anajeleza.
Baba journaliste, mimi naitwa Mama Kimpinde Kalwa Marie Suzana, presidenti wa socioculturel Bumvano wa Batabwa Moba. Kwa maisha ya Baba Charles Mwando, kwetu sisi Bumvano Kama vile sisi Watabwa nasikitika sana na zaidi tena na zaidi, kwa sababu tunapoteza kitu kinene sana mu Republique Democratique du Congo na hasa mutarafa ya Moba. Mengi aliyoyatenda ni makubwa mno kwa sisi Batabwa hapa petu pa Moba. Kitu cha kwanza mimi nashuhudia yale niliyoyaona, kilalo wakati kilibebwaka kile kya kwenda kule kukala, tulianzaka kuvuka mumitumbu, lakini alipopata ile habari watu fulani walimuelezea kama Moba watu wanateswa, alifika na alitengeneza kilalo, na kilalo paka ti leo kingaliki, na tuka mkuvuka hapo na magari na kila kitu kinavuka pa kile kilalo. Nani atasema kama kufanya kitu? Alifanya kitu kinene sana. Najua kama yeye ni baba sherti aliweza kufundisha watu wengine banaweza kumfuata na banaweza kutengeneza kile kitu kama kawaida. Sisi tulimwelezea sababu ya kuongoza nani tarafa yetu, atutie mkimoja, kusiwe tofauti na kusiwe nani umbalimbali kati ya sisi benye Batabwa, tuambatane kimoja, tuwe mkimoja, tufungamane jua kwa tusipoteze mila yetu ya Kitabwa. Lakini nasikitiko sana juu ya baba Mwando, nasikitishwa sana, poteza kitu kinene sana kwa ngambo yetu.
Charles Mwando Nsimba alikuwa ni mtu ambaye hakuwa na majivuno yoyote kwa wakazi, na tumeweza kuona watu ambao na aliyekuwa akitembea nao wakati alipokuwa akifika hapa tarafani Moba wanahuzunishwa kuona mtu huyu kufariki.
Mimi ni Jean-Marie Kaniki, nadhania batu mingi wananifahamu hapa Moba, niko mtoto wa Moba hapa. Voilà, kazi mimi nafanya ni kazi ya jeunesse. Sensibiliser jeunesse mu cadre yote, mu cadre ya masomo, mu cadre sportif. Et puis ba UNADEF, niko mwenye chama ya UNADEF, niko cadre au niveau ya CPN ya Kinshasa. Donc voilà, mission yangu nikalaka très souvent hapa na tunatumikaka mimi na babu huyu anatoka ngutwacha sasa, na kama mnanipata hapa ni parce que nilikuwa mu mission depuis octobre, ile babu alinituma hapa ya kuya kutumika. Bon voilà, na vile anaenda nadhania hakuna tena namna ya kumpatia rapport. Ni sikitiko sana, sikitiko sana kwa mtu mzima vile tulikuwa naye mu le 10 octobre, mimi naye ndani ya bureau pendant 45 minutes tuko nasumbulia mambo ya Moba, mambo ya jeunesse ya Moba, comment il faut prendre jeunesse en charge, comment la jeunesse va peut évoluer, il faut que la jeunesse yue kazi kanaweza kufanya, parce que unaona mambo yote politiki unaenda mugini, politiki kumubaya. Bijana biko mingi, exemple muko pale kazi haionekane, donc politiki yetu kumubaya. Alors babu alikuwa na ile politique ya kunipatia ile cadre ya jeunesse. Niko na connaissance mingi, mimi niishi Mbulaya, mimi naishi presque 35 ans, 37 ans Mbulaya, mu Belgique. Niko na ile masomo mimi soma ya kusema tu kuencadrer jeunesse na kuyua njia kanifo kupatia. Donc babu eko naenda na eko naacha sikitiko sana, ile vitu anapaswa kufanya muita hii yeye anatuacha. Donc ni sikitiko munene. Mnajua mzuri sema babu c'est depuis presque 50 ans de la vie politique. Ni mwenyewe alijua kazi ya politique. Il était parmi les 13 parlementaires na Mzee Tshisekedi. Na hapa sasa kuna rassemblement, mnajua kazi babu kunafanya, na kama wanajua sema babu Mwando Charles banajua ni mbanangaria ni Moba blote, kama angalia Charles Mwando anatoka hapa ni Moba, na population ya Moba yote na ilimupenda sana population ya Moba. Donc tuko napotesha mtu mmoja munene sana mukadre yetu na mukazi ilikuwa anatufansia huku hatuna na matatizo. Sako kama tunaenda kwa mabeni, tunaenda kwa mamigini nyingine, Mungu anaona mambo kwa na chinja watu busiku, wanachinja watu mjua. Na hii territoire yetu ilikuwa iko protégée par Charles Mwando Nsimba. Hakutakuwa hutasikia sema problème ilikuwa kumoba. Sasa tunakuwa najiuliza ni kitu gani kinapita na bolea atuyue qu'est-ce qui se passe, parce que tuna perdre mtu munene wa mugini yetu d'abord na Mukongo mujima. Milifuata Parlement ku Kinshasa, ilikuwa une minute ya silence. En tant que député, en tant que ministre des années et des années, depuis Mobutu jusqu'à ce jour. C'est un doyen, c'est un pachyderme, c'est un modèle de la politique congolaise. Donc nisikitiko sana. Tanzania, population ya Moba iko un peu naïf. Population iko naïf, abafate bitu. Voilà pourquoi mimi nikuya hapa mkazi yangu mie ni ku faire avancer jeunesse, kuba faire comprendre kazi kani babu alikuwa anafanya hapa. Leo kama muko na courant hii courant mumugini muzima hapa pamoba, tunaangalia de est, ouest, sud, nord, hakuna fasi territoire iko na courant 24 heures sur 24 heures. Ile courant nani nilileta? Ile barrage ni babu. Kuko 13 km ya d'adduction d'eau kuanzia Kasenga ti kupanda kulu kumamanika ni babu. Mabilalo yote mnaona, mabilalo ya Mulobozi, kilalo kilivunjikaka, balivunje kilalo ile, mnajua mzuri taya ile magere, babu alishuka anaweka kilalo ile. Babu anaweka macentre fasi yote. Babu leo kuko batoto sita beko ku Kinshasa. Leo mnamuonaka hapa ingénieur Bavon iko nakuya, eko ingénieur, mtoto alitoka hapa akukuwa na kitu, leo anarudia mcadre ingénieur. Mwingine anamaliza eko na nani na licence, eko ingénieur donc médecin vétérinaire Moïse, batoto ya Moba. Par mois 6 personnes logées, nourries, maladie, masomo, 19 000 dollars par mois. Mimi naona niko na madossier, niko mimi nafuataka wale batoto 19 000 dollars par mois alikuwa anailipa, sans compter chama kama unaangalia chama mu république, tout ça 15 000 dollars par mois. Calculer, ufanye macalcul, uhesabie, uangalie makazi babu alikuwa anafanya. Tunapotesha kintu mtu munene sana mui territoire yetu. Territoire yetu tukunenda leo banafanya madécoupage, ile madécoupage c'est-à-dire kila mtu angalie kwa hapo shinjo non namna kila mtu angalie kwa hapo. Sasa sisi tunapotesha ule baobab, muti munene tunapoteza. Ni sikitiko. Ndio tunasema sisi tu watoto wa mgini, kwa tukuye nguvu mu territoire yetu, tuungane mgono. Tuko napikana leo, bengine beko napanda, sisi tunabakia. Ma territoire ingine kunapanda, mais sisi tuko beko bantuchonganisha, tuko mukupikana si benyewe. Na bo beko mukuya banaikali hapa betu. Hatuna contre isa batu bakuye bantu kwetu bakongomani bakuye hapa. Mais sisi batoto wa mugini tuko nafanya nini juu ya mugini yetu d'abord? Bo beko nakuya banakuya banapata mamari hapa parce que banangana sema hapa bataba bana ni babule, tubachonganishe bapigane sisi tupate. Sasa sisi tufo kuungana mgono. Politiki faut tukue na politique ya développement yetu. Leo tuko natuma batoto ku Kalemi kuma université. Est-ce que bazazi banayua ile chaque année kuku Seproma, tuko ndani ya Seproma, baba alikuwa na participer mu Seproma, ministre Christian alikuwa na participer mu Seproma, mama Christine Kulimba Lukuka alikuwa na participer mu. Mimi hapa mimi namiambia na participaka mu Seproma. Seproma ni nini? Ni cercle ya batoto wa Marungu. Tuko na participer juu tusaidie vijana, banamuke, wanaume. Kama unamaliza unapata diplôme yako, tunakutuma ku université. Ukimaliza ku université, unajua kwa kazi gani tutafanya hapa petu tu tufanye développement yetu. Kama tuna na bichwa hapa, tuta développer territoire yetu. Si mnaona vile tuko nekala manyumba si nyanyasi, tuko na makura manyumba siku ya nasi nyanyasi. Sasa kama tuna batoto wa mgini benye bataunga ile, kama tutaendelee namna gani? Hakuna namna kuendelea. Il faut tungane mgono, tukue nguvu, tuseme lugha moya, tuseme Swahili moya, tuseme Kifaransa kimoya. Hapana tunakuwa kama nisa kutrahir mwingine yako unaenda unaitrahir. Mimi nilikuwa na babu, mimi nilikuwa naikala naye napitisha saa yote juu ya vijana hapa. Niko parmi ba cofondateur ya Parlement de jeunes, niko parmi le promoteur de la jeunesse mu cadre sportif. Babu laisse les traces, anaacha matrace munene sana, na il faut tufuate ile trace babu anaacha. Parlement de jeunes ndio mle mutatoka bale ba intelligent, c'est-à-dire ba intelligent. Kesho batakamata hii territoire ni bale bale bijana biko pale, banamuke na banaume benye kusoma masomo batapancha hii territoire. Hakuna mtu atadudéfier hapa. Politique tuko ndani, hatujaacha, ni mugini yetu. Tutacha politique jua nini?
Tukiacha politiki na mugini inaenda, tukombanie mugini mu cadre mzuri pacifique juu territoire iende ya avance. Kama territoire ya avance, sisi ndio tuwenye kuperdre. Mais tunalomba tungane mgono sisi wote, hakuna mambo asema oh, huyu ni wa huku, oh, mimi niko no, tuko na ma différentes partis politiques, mais kama tunataka kusema territoire tuseme kitu hiki kimoja. Kila mtu kuna na nani na akili na roho yake ya kupenda ila anapenda. Mais kama isaji ya territoire, tukamate territoire yetu she wote tuunge akili. Eh bwana, una ngapi mimi una tuyenga hapa. Wewe tuyenga hapa. Ndio development ya territoire yetu.
Na wakati mlipopata habari ya kama Charles Mwando Nsimba amefariki, jambo hii mumeipokea namna gani na mumejisikia namna gani moyoni mwenu?
Bwana journaliste, siwezi kuonyesha sikitiko yangu iko ndani ya moyo, silale tena parce que mimi nilikuya hapa nilikuwa nafanya kazi moja hapa, nashamaliza kazi yangu na rapport nipasha ndampelekea yeye. Sasa sina na mtu atapeleka ile rapport. Sikitiko yangu yo ile. Ningo nalia babu usiku na juu. Ni mtu alikuya, unajua majamaa ngapi hapa pamoba ile alikuwa anasaidia, na ile majamaa tatizo ngapi patakuwa nayo sasa. Kale kaloko alikuwa anatumia kile mukadri ya famille ya masomo ya chakula, babu leo anapo. Unajua famille ngapi itakuwa na tatizo leo. Ni sikitiko sana. Me tuko na muria babu. Na babu mnamo nalisemaka chama yake ya INADEF ni héritage. Iko sa mtoto anatuachia mtoto, ule mtoto tumkomeshe akomee na mtoto akuye mtu mkubwa juu ya territoire. Hakuna parti politique ingine ya mtoto wa mugini umu umoba apari INADEF. Tuunge kwetu banduku yetu, tuunge kwetu mugini yetu endelee. Njo chama inapaswa kutusemea ile ni INADEF. Nasema hivi, INADEF viva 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 INADEF. Sera toujours là, sera toujours là, sera toujours là. Enfin, c'est la victoire. INADEF iko mu G7 na iko mu rassemblement. Tunachunga victoire yetu haina mbali, na tutatumikisha mugini munamna inafai na kuchanga watoto wote ya mugini bote tukue kitu kimoya.
Kwanza nasikia uchungu sana moyoni, tunapoteza kitu kinene sana. Mie siko msi dunia inaanguka, mbingu inaanguka, nasikia tunaishiwa kwa sababu katika territoire yetu tulimtegemea sana huyu mzee. Alikuwa mzee wa maendeleo, alikuwa mzee wa mashauri, alikuwa mzee avant tout mwenye kupenda sana hii territoire ya Moba. Na kama mtu anapenda sana contrée yake, anafanya kyote kenye anaweza kwa kiendelee. Na hatuna ba mingi benye kuwa na hali kama yake. Mimi niliishi naye kwa karibu. Ni mtu mwenyewe souvent alikuwa ananiambia je ne peux pas vivre 3 mois sans rentrer chez nous. Ile inaonyesha kama anapenda sana kwetu. Na ile mapendo alikuwa nayo kwa ajili yetu sisi, kwa ajili ya contrée yetu, ilituongezea si poids, d'autant plus que alikuwa un très grand poids sur le plan politique. Et si Batabwa, particulièrement si Batabwa, tulikuwa tunapese juu yake.
Mama Perpetue, je, mambo ya kisiasa na mbunge Charles Mwando Nsimba, muliishi naye namna gani?
Ndio, yeye alikuwa mwalimu wetu. Kama mbunge alikuwa initiateur wetu, alituinitier kubia mingi, alituinitier par exemple ku respect ya temps, respect ya il fallait être ponctuel. Avec lui akokaka mambo ya mzaa, on est à temps tout le temps. Na ilikuwa ni c'était une grande leçon yenyewe haina mu bakongole ba mingi. Il respectait beaucoup le temps, il était très ponctuel. Na alikuwa na rigueur ya kutosha, na alikuwa na mawazo yenye souvent haikuwa inakutana upinzani. Na alikuwa ni mtu mwenyewe alikuwa anajitolea sana. Plusieurs fois alirisque maisha yake juu ya kuendelesha politique. Mimi naweza kusema par exemple huku kwetu kuMoba, sans lui hatungekuwa na 4 sièges ku parlement, kwa sababu ni mtu alijitolea musa ya fujo kabisa ba mai mai, anajisahau mwenyewe, anariske maisha yake, anaenda kuba mai mai na kuba faire raisonner, paka kuba faire comprendre que batoke mupori pour qu'enrôlement ikuwe. Et c'est ce qui a été fait. Alors que comme territoire ingine tel que territoire ya Nyunzu, Iko na siège moya parce que bato bakutiveraka enrôler. Na si kama tulijiferaka enrôler, c'était grâce à lui. Alienda mu macoin ya kule mbali mbali, anaonana na bakatenda, bale le chef Mai Mai bakatenda, bakioloba, ba je ne sais pas qui, parce que à son côté unasikia les petits Mai Mai bako anamwambia par exemple, iwewe Mwando, tunaweza kukuchoma kisu mkile kitumbu, unafuata kutuchokoza jua nini huko kumapori? Mais il avançait, il ne reculait pas malgré il est anaenda anafika anaba convaincre mpaka vile balirudiaka na fujo kwetu ikaisha. Bitu les troupes, les groupes hii ya ba Mai Mai fasi yote iko, mais kwetu iliisha, parce que je me rappelle même qu'au parlement siku moya, quand il était ministre de la défense, bana mwinterpellé, bana kwa question orale avec débat, banamuuliza pourquoi ma conflit, ma zone de conflit ingaliki na persiste ku mu Nord Kivu kule, à l'époque Nord Kivu. Et alisemaka tu que moi je suis chef Mai Mai comme vous parlementaires ici, mon parlement na muko ba chef Mai Mai. Moi je suis allé chez nous, j'ai parlé avec mes confrères pour qu'on arrête les hostilités. Ils ont arrêté. Na mweye mufate mfano wangu, nendeni kwenu mukaseme na bakwenu, mubambie baache. Unaona ka ile maidées benye baliinitiaka ile question orale, balikuwa na objectif ya kusema comme lui c'est le ministre de la défense, aishishi ile fujo, au moins mutoshe pale ministre. Mais ile majibu alibapatia, anaba attaquer directement parce qu'il n'a peur de personne, il n'avait peur de personne, anaba attaquer, et quand il attaque, c'est la vérité qu'il dit. Na balifika banasema tu mweye ule mzee wenu, ça je me rappelle bien, banatuambia ba collègue, ule mzee wenu ekusana na akili, angekuwa sema ni mtu banamuuzaka, sisi tungemuuzaka. Voyez ile akili alikuwa nayo, ile pouvoir charismatique alikuwa nayo, ile don oubli de soi, mtu akujitolea na anasaulika yote, ile alikuwa nayo. Ni exemple mwenye alitupatia sie mu maisha yetu kama vile ba politicien inye iko ina mérite kuwa imité. Alors pour moi vraiment tunapoteza mwalimu, tunapoteza mfano, tunapoteza kitu kinene sana, tunapoteza sana vraiment. Na batu ba mingi, même les autorités qui viennent, kama banatafuta kufanya tracasserie, balikuwa banamwogopa. Alors mi hapo niko nalia, niko nasema tunapoteza, na kama tufanye attention, nous risquons d'être trop, comment je dirais, surexploité, tujikute tunakuwa ba étranger kwetu. Je suis dépassé.
Kwa jina naitwa Kafuka Kamona Teofili. Mimi nafikiri kama mzee Mwando alikuwa rafiki yangu tangu 1985, tulifahamiana naye na tangu pale mpaka leo tunajuana naye vizuri zaidi. Kwanza kwa hapa karibu karibu naweza kukuambia kwamba na kuonesha kusema kama uone dalili kusema kama na yeye alikuwa mwenye kunipenda na mimi nilikuwa nampenda. Ombi langu ilikuwa pale 4 Septembre 2015 niliweza kuomba kusema kwamba weye mzee unaeneza miaka 50 katika siasa yako, ningeliomba sisi huku kwetu kwa Katende tufanye sherehe ya ile miaka yako 50 kwa kupitia njia ya kabumbu. Ombi langu ilikuwa ni siku ya 5 siku 4 mwezi ya kenda ile nakwambia 2015, na jibu langu aliweza kuniambia kwamba leo natoka hapa Moba siku ya 5, kesho nafika siku ya 6. Siku ya kwanza jibu lako utalipata. Na ni kweli siku ya kwanza ile ile niliweza kupata ile franga ambayo aliweza kuniaidia. Nilitumika naye vizuri kwa sababu mimi vile vile napatikana katika association ya wamama, niko kama premier conseiller wabo. Kule kwetu tuko na association ya mama Sisi, niko kama secrétaire. Natumika naye kwa kirefu na anatufanizia kitu kia ajabu kule kwetu, anatutengenezea barabara ambayo tukutarajia kwamba kwa Katende kunaweza kufika barabara. Barabara inafika na gari inafika mpaka leo, na kisha anatujengea centre de santé na kisha anatufanizia mambo mengine makubwa zaidi. Kwanza nakwambia kama mimi mshauri mkubwa wa wamama, aliweza kutupatishia moulin, aliweza kutufikishia kule kwetu kwa Katende. Jambo la pili, aliweza kusaidia mimi huyu huyu mtoto yangu, aliweza kumuomba makai, aliweza kumpatia $500 na mbele ya watu wote wanajua ile habari. Hata na mimi mwenyewe aliweza kunipatishia na mimi yangu kidogo ya kuweza kunifurahisha katika uafikiano wake na mimi. Nina sikitiko kubwa sana, hata ingelikuwa Mungu angelikuwa anaruhusu kati ya huyu na huyu nani afariki, ningelifariki mimi, yeye abaki, kwa sababu ni mambo mengi ambao projet aliyoniaidia inabaki, na ninajua kwamba sidhani kama Kupata mtu mwingine wa kuwa atamalizia ile nani projet. Aliniaidia kwamba ukimaliza championnat yako mzuri nitakujengea tribune kusudi uwe unanikumbuka siku zote. Ile projet inabakia. Aliniaidia tena wavuvi wa kule kwetu ng'ambo, ile habari wanajua. Alituaidia kutuletea vile pasita ya mkwao, lakini ile yote projet inabakia. Kwa hiyo ni huzuni mkubwa. Hivi vijana wa maekipe ambao walikuwa mu championnat wana regretter vibaya sana, kwa sababu hata Piroger mwenyewe aliniaidia kama siku tutafika Moba, tutafika kwanza na makia ya kutia kule ku football kunani kumaki, kunani ku championnat yenu, lakini ile yote sasa inatuacha huzuni, hatujui ni nani mwingine anaweza kutusaidia kama yeye.
Naitwa kwa jina ya Yoali Kasongo. Na kwaga nabaki sehemu ya Katende, ng'ambi ya Moba.
Ndio, mnaweza kutuambia namna gani mliishi na kina Babu Charles Mwando Nsimba ambaye kwa leo tumeshaanza kumuita marehemu, na vitu gani ambavyo ameshawahi kumifanyia?
Manake kweli hapa kwanza nabaki niko muchungu moya munene sana. Babu anatutengenezea barabara, babu anatutengenezea kilalo, babu anatupatishia mule, babu anatutengenezea santre. Ni hapa manake hapa niko muchungu moya munene kwetu tukapate maendeleo tena kama na yeye. Manake hivi tu yeye anasha kutupotea basi kwetu kunaisha. Maana maendeleo kwetu kwa Katende naisha. Siyo batoto vile watoto wake banayua kule kwetu, pengine batakuwa natukumbuka hako kidogo kidogo. Manake wanamemba tujipatie tu moyo. Mimi nalomba radhi kwa wanamemba basi fadhaike, tukue tu na moyo ule, pengine kutaonekana mwingine ataramsasi penye kwa yeye, tutaishi nabo vile vile.
Je, Charles Mwando Nsimba aliishi namna gani na mapadri wa tarafa ya Moba? Tufate namna gani padri huyu anajieleza.
Mimi ni Frère Domitien Pami Mutata Justin. Ndiyo, kwa kuwa kusema kama maisha ya babu wetu Charles Mwando mwenye aliweza kutuacha ni huzuni kwanza, kufatana na hali yake kwanza ya maisha, puisque tunapoteza kichwa ndani ya tarafa yetu ya Moba. Alikuwa sage, tulisema kama katika kuweza kutusaidia ndani ya maendeleo yetu katika territoire ya Moba, na ni ile tunajua kama tuna uchungu, lakini kia lazima ni kuweka yote katika mikono ya Mungu ili tuweze kupata mtu mwenyewe wa kuweza ile mazuri yote aliweza kutenda, si hapa petu tu territoire ya Moba, lakini tunapaswa kujua kama alitenda mafasi mingi, c'est-à-dire hapa tuko ni kilio kiko territoire national, ni deuil national, na ni ile tutaweza tumwombee Mungu ili tuweze kupata mtu mwingine wa kuweza kumfuata kwa yale yote alitenda kwa maendeleo yetu ndani ya territoire ya Moba na ndani ya nchi nzima. Unaona tofauti ya watu kufatana na dalili. Mtu binadamu mzaifu, wakati mtu akingaliki mzima hawezi kusifu, hata natenda mema mazuri namna gani, meni wakati sasa anapofariki, hatuna mcadre ya parti politique, tuna cadre kwanza ya kuangalia vile aliishi. Hapa sasa ni kuangalia yale mema yenye alitenda. Juu tukianza kusema kama hakutenda hivi kufanya hivi, tutachanga sasa. Sisi tunaona kwanza, puisque ni mtu mkubwa aliweza kuumbwa kwa sura na mfano wa nani? Wa Mungu. Na ni ile tunapashwa kutambua, tunasikilizana, ni ile aliweza kutenda. Si tunaona hapa leo tunakuja watu weko wengi wanakuja ni kwa ajili ya nini? Na ni ile na kuonyesha kusema kama vile aliumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, mu cadre yake tangia anafanya 51 ans mu cadre ya nini? Ya maisha ya politique. Tunasikilizana. Bo leo sasa tunaanza sasa kushuhudia yale yenye alitenda. Tunasikilizana. Kumbe sisi hatuna mu cadre politique, mais tunaangalia vile alitenda hapa. Ni juu aliumbwa, ni juu alifia territoire yetu national. Na hapa ni patriarche. Kusema tunapasha tuombe nguvu sana Mungu ili vile yeye anatuacha leo ni kwa mwili. Na ulijua kama alikuwa mtu wa Mungu sana wa kanisa. Hata leo yoi radio mkusema hapa Radio Okapi, alikuwa Mtu wa misa kila wakati na kila saa, na ni ile sisi tunapaswa kubakia hapa, tusiangalie tu mabaya yake, tuangalie yale yenye alipenda mazuri hapa, kwa kama vile mtu alifanya politiki kwa kutuweza kutusaidia. Tuko nasikilizana, ni ile tutaomba Mungu tumusalie na yeye anakuwa muombezi wetu, na sisi tuombe kati ya wale wote wafanya siasa kutoke mtu wa kuweza kukamilisha kwa kumfuata vile aliacha yale yote mazuri. Na hata hapa tuko inaonekana kama yeye hakukufa pana, ni ilikuwa sa vile hadisi ya uongo. Shalikufa 23h juste minute, 23h15 mi napata message telefone, 0h mi napata telefone, unanisikia? Nalamuka kusema kama hadisi ni ya uongo, akukufa pana. Na hata hapa leo tuko hapa, bon, tunaonekana kama bon foto yake hiyo depuis jana tuko nayo, kufatana na hali yake na kufatana na kifo. Bon, tunasadiki leo kwa kuwa kama kifo ni kwa si wote anakufa me, lakini tunajua kama Mwando Nsimba eko mzima, na ni ile tunapaswa kuomba Mungu zaidi tuige ile mifano. Bapolitisia basi kwa tu batu wa bapolitike me baige mfano juu ya kusema kama tuwe kitu iki kimoja, tusiuane, tutufabitukani kama vile yeye aliipeleka kwa kusema kama tuwe si bote kwa kuweza kutengeneza mugini yetu ya Moba et plus tutengeneze territoire yetu mzima. Na ni ile ni uchungu tulipata, lakini tunajua kama eko mzima na tufuate yale yenyewe aliweza kutuonyesha. Ni ile tulipata uchungu.
Charles Mwando Nsimba amekuwa mtu wa upendo, mwenye kujua kuishi na watu wote. Basi tufate wafanya sheria wa tarafa ya Moba.
Mimi naitwa Maître Louis Kabobo Ngonda, yani na mimi ni mwanasheria hapa ku tarafa ya Moba. Kufariki kwake kunaleta huzuni sana katika roho zetu, sababu yeye alikuwa kama kinara. Nawaza yeye alikuwa ni kinara na tulianza kuona kile kinara jinsi kunaenda na sie tulianza kufata. Yani kutoweka kwake kunaleta sikitiko sana. Mwando Nsimba mzee babu ametuacha, lakini tarafa ya Moba haitafariki wala haitarudia nyuma, sababu mawazo aliyoacha, sauti aliyokuwa akinena nayo, sisi kama wafuasi wake tutazidi kuiendelesha. Yani wale watu wanasema kama Moba itafariki, haitafariki, sababu mzee Mwando anaacha anapandikiza mbegu yake katikati yetu, na sisi tutazidi kuweka ile mbegu izidi kuota na tupate tena wa Mwando Nsimba wengine. Na yani tunawaidia kama mzee Mwando anatuacha, ametuachia ile chembe chembe, na si ile chembe chembe imekwisha ota ndani yetu, na tutazidi tena kufanya ile alikuwa anafanya ili tupate kuendelesha tarafa yetu ya Moba. Matunda ni mengi sana. Yani tunda kubwa ningelipenda watu wote wajue, nilipenda hata mmoja katikati ya wale wenye kusema kama mzee Mwando kufanya kitu, watu ambie nani wa Moba, mzaliwa wa Moba mwenyewe angeliweza, mwenyewe alikuwa anaweza kutosha sauti fulani na akasikiwa kuliko Mwando Nsimba. Mwando Nsimba ni yeye peke yake, akisema kitu fasi yote nasikilika na watu wote wanasema kama Moba kuko mtu anasema. Leo napenda ule tu atatoa ulimi yake kusema kama mie Mwando Nsimba kufanya kitu, aseme kwanza yeye amekwisha sema neno gani umu Mkongo, yeye wa kumoba na kisilika kupita ya mzee Mwando. Yani ile neno alikuwa anatoa kuweka pembeni matunda fulani fulani, mafanikio fulani fulani, maevre fulani fulani alitenda, kuweka kwanza pembeni sauti yake tu kwanza iliwapa watu Wote wa Moba heshima fasi yote akipita wanasema kama huyu ni wa kumoba. Sie tulifungwa, mnawaza mlijua. Wakati mzee Mwando Nsimba alitosha sauti yake ya kwanza ilisikilika. Ule mwenyewe alisema kama kwa mfano mumambo fulani, yeye ni mzaliwa wa Moba, aliweka sauti mumambo fulani akatendeka kuliko sauti ya mzee Mwando Nsimba. Yeye wa kwanza atoshe kwa kilole na tumuone, njoo tuseme kama mzee Mwando Nsimba kufanya kitu kumoba, na ile atuwe kimo kwanza hii maevre fulani fulani yenyewe inajulikana kwa watu, sio siri. Maevre iko mingi sana, tawamba kazi ya kutayataya sababu yeye ni wa kwanza alitosha maevre Moba. Hakuna mtu mwingine achapa maevre sababu mzee Mwando Moba. Iko nyingi sana. Ule wa kwanza atasema hapana, mimi ni mzidi mzee Mwando muhivi muhivi huku kumoba, aseme na tupatane naye tuone kama ataweza kutubishana nasi.
Naitwa Maître Guillaume Kibo Kalito. Mie niko défenseur judiciaire wa tribunal de grande instance ya Kalemie, lakini nafanya kazi hapa Moba. C'est vrai que tunapoteza kwa sibe tulibatika kumuona, kusikia ma œuvre yake, tuna huzuni munene sana parce que c'est une grande personnalité mwenyewe tunapoteza, na ma œuvre yake ilikuwa vraiment la taille, na tujui hapa sasa kama tutapata mutu anayekuwa na pouvoir na ordre moya sa vile na yeye. Ndio ni buzuri kutakuwa bengine mais pale directement kupata mtu sa jinsi alikuwa yeye directement iko kugumu, mais parce que tuko na ba politicien bengine, tuko na batu bakubwa bakubwa bengine batekela pamoja pour que bendeleshe Moba kumbele. En tant que juriste, na muapprécier sana parce que nilijua du point de vue politique alikuwa msimamizi munene na défenseur munene wa tarafa yetu ya Moba. Au niveau local ni mtu mwenyewe aliendelesha Moba, na waza ni mtu mwana anajenga, alikuwa na majengo mzuri, alikuwa na maferme, na ile maferme yake majengo ai bénéficier tu kwake moya. Par contre hata si population tuna bénéficier parce que ni richesse ya territoire ya Moba. Na pia kubaonesha kama bon territoire ya Moba isakufa parce que kuko batu bale benyewe banafia kufata hatua yake, na Mungu ako pamoja nabo, Mungu ako pamoja na sie, na tutaweza pamoja mkono kwa mkono kuunganisha mawazo pour que hii tarafa yetu ya Moba iende kumbele. C'est vrai que kifo kya mtu munene saa yeye kinaleta huzuni. Hata mimi nilisema kama peut-être Moba tunapotelewa, tunakufa si bote, mais au moins kuko batu wewe banamfuata na batendesha Moba kumbele kukimawazo na kukika.
Wapendwa watazamaji wa Star Extension Media Pro, mtapata hadithi kuhusu maisha yake marehemu mfanya siasa Charles Mwando Nsimba. Baadaye mtajua amefanya nini kwenye siasa na katika maisha yake ya binafsi na mengine. Charles Mwando Nsimba ni babu wa maendeleo anavyoitwa hivyo kwenye tarafa la Moba. Huyu ambaye amefanya vitu mbalimbali ambavyo mtavisikia kwenye kipindi kijazo. Basi wapendwa watazamaji na wasikilizaji wa Star Extension Media Pro, ni hapa tunafikia mwisho wa kipindi hiki Tuzungumze Jamii ya Moba, ambaye ilikuwa ikizungumzia kuhusu kupotea kwa mbunge wa taifa mchaguliwa wa tarafa ya Moba Charles Mwando Nsimba, huyu ambaye ameweza kuzaliwa kwenye tarafa ya Moba mwaka wa 1936. Charles Mwando Nsimba ameweza kufariki mjini Ubelgiji, Brussels. Basi kama umependa magazini hii, ushukuru coordinator manager Christian Bjorgen na fundi mitambo Chief Executive Officer Athanase Mukeya. Mimi ni Dalios Kaputa. Kwanza na washukuru wote walioipenda kipindi hiki, na ripoti nikiwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jimboni Tanganyika, tarafani Moba, kwa niaba ya Star Extension Media Pro.
Babu Charles Mwando Nsimba, Mungu akulaze mahali pema, tutakukumbuka daima babu.
Umetuacha Kwa huzuni sikitiko, umekwenda babu, umetuacha ole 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 babu, umetuacha ole ole Charles Mwando, umetuacha ole
Unaweka huruma, ona jinsi tunavyolia, unatuacha huruma, ona jinsi tunavyolia. Babu Charles Mwando Nsimba nakuuliza, hivi badala kifo chako nani imebaki na defu? Badala kifo chako nani imebaki na defu? Unatuacha huruma, unaweka huruma, tena unasikitisha, tena unasikitisha, badala kufia nyumbani unaenda fia kwa watu, badala kufia nyumbani unaenda fia kwa watu, unaweka huruma, babu unatacha huruma, Charles, ninasema bye.
Inauma sana, umetuacha ole ole, Babu Mwando umetuacha ole, umetuacha.
May rest in peace forever and ever. Mafanzi walila ina defu misozi ngati wawasiya without my promise, but it's okay, Mulungu azapanga choice. Ma radio station bonse wanalila andawai Mwando Nsimba anamwalira. President Kida bonse wakuposha. May rest in peace, President wa Chimwera one.
Kwa huzuni sikitiko, umekwenda babu, umetuacha ole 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 babu, umetuacha ole ole, Charles Mwando umetuacha ole ole ole, umetuacha ole.
Thank you for staying tuned in with us here at Star Extension Media Pro. We would like to send our special greetings to each and every one of our viewers. We appreciate your views. Thank you for liking our page, sharing and subscribing.